Salha, mbona leo uko tofauti sana?
Kwa nini?
Nashangaa leo unanijali sana mpaka naogopa yani.
Dalima, we ni dada yangu. Hivi hujanizoea mimi? Ukarimu ndo tabia yangu.
Ah, sawa.
Karibu.
Njoo, njoo ule na wewe.
Asante, mimi nishakula, wewe kula tu basi.
Halo.
Halima, nimekupigia simu yako muda mrefu haipatikani. Sasa nisikize kwa makini. Usikile hicho chakula maana ni hatari kwako. Tafuta sehemu ukae tuzungumze.
Aya.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke. Naomba unisikilize kwa umakini. Huyo binti huyo ambaye unaishi naye hapo nyumbani na Muhina wameanza kushirikiana na wana mpango wa kukuua. Ikiwezekana unatakiwa uhame hapo.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sawa. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi.
Kuna kidudu mtu kinataka kutupanda kichwani, afu nikikiangalia ni kitoto kidogo sana, hata kwenye uganga hakina ukongwe wowote ule. Sasa kabla hajaliwa sifa, tunapaswa kufanya jambo. Nimemfikishia taarifa Muhina, ametoa amri kwamba tunapaswa kumuua. Na wewe Mwakioma ndio unaostahili kufanya jambo.
Sawa, hata mimi nililiona hili kabla. Kwa hiyo inatakiwa tumuue kabla hajakuua wewe.
Kabla hajaniua? Una maana gani?
Ni kifo. Unajua kifo kinauma sana, na kwa kuwa umesema ameanza kuwa kielele, inabidi tumuwahi kabla hajakuwahi wewe. Hivyo basi usiwe na wasiwasi, kijana wako nipo hapa.
Sawa. Nakupa siku 2 umeshamaliza hii kazi.
Haina haja ya siku 2. Kabla ya kiza kijaingia tayari utakuwa ushapata majibu.
Sawa.
Kwa hiyo tutakuwa tunatenda dhambi kumhurumia muovu ambaye ataendelea kutokomeza na kuteketeza watu wengi, au tumuondoe huyu muovu ili ipatikane manusura? Umekuja kutaka ushauri na mwongozo. Samiri anatakiwa afe.
Kwanza kwa maslahi ya wengine, lakini kwa ajili ya uhai wako unaoelekea ukingoni. Zingatia, unayefuata ni wewe.
Ninahisi kama Halima ameshtuka. Hii inanitia wasiwasi sana.
Sawa. Ulichokosea ukuzisoma akili zake vizuri. Haina haja ya kuwa na wasiwasi sana kwa sababu umeshafeli tayari. Ninataka nikupe mpango mpya, lakini inabidi uongeze umakini sana. Na kama utapunguza umakini, Halima atakuua wewe. Na mimi siko tayari ya kuue wakati wewe umebeba kiumbe changu mimi. Huu mpango naenda kukupa uko barabara. Ha? Mimi ngoja niende. Hakikisha baadaye tunaonana kwa mpango mpya. Ila atakaporudi niambie. Sawa?
Kijana, taarifa zako zimeenea vijiji vyote hivi. Yaani kiufupi nimefurahishwa na utendaji wako wa kazi. Umekuwa kijana shupavu eh? Unajituma sana. Alafu labda nikwambie, usisahau kuwa walikuwepo watu wengi sana waliokuwa na sifa kama za kwako, kina Misigaro, kina Chaupele, wako wapi sasa? Leo jioni kabla kiza kijaingia, kuna mgeni wako atakuja hapo nyumbani eh?
Samili, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Unajaribu kunitishia? Yaani, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huko nyuma kwenye uzao wangu, watu wengi wabaya na wenye nguvu walijaribu kumtishia baba yangu, lakini walishindwa kutokana na damu tuliyonayo, eh? Lakini we unajaribu kunitishia mimi? Najua unijui, sasa utajua hujui. Alafu ngoja nikukumbushe swala moja. Huyo mgeni ambaye atakuja kwangu jioni, kabla hiyo jioni kufika, utapata majibu yake. Samili.
Kijana, naona umekuwa sasa.
Bila shaka ndio wewe, sijakosea eh? Huyo Tofa unamtafutia nini wewe?
Kwani wewe umenijuaje mimi kama naitwa Mhina?
Tofa ni mwanangu, mimi mama yake.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia mama yake Tofa umefufuka? Ha? Sasa nikwambie wewe mama, wala hujakosea, mimi naitwa Mhina na Tofa ni ndugu yangu. Ninachokijua mamake Tofa alifariki muda mrefu sana, na wewe ni mamake wa mchongo tu. Ha? Sasa nisikize nikueleze wewe mama, ni vile haunifahamu tu, lakini nakuonea huruma sana, kwa sababu hujui nani ambaye unazungumza naye.
Sikuwa na nia mbaya na wewe na sijazungumza haya maneno kwa ubaya wowote. Pia huenda nikawa mshirika wako. Kwa hiyo basi, nahitaji tuongozane, mguu wako mguu wangu, mpaka nyumbani kwangu ukamuone Tofa. Pia nafurahi kukufahamu. Chezea hengine hangu waguu, ilo pigo ulilopata ni pigo takatifu. Maskini wewe, subiria kufa.
Dada samani. Samani. Samani lakini
Bila samani kakangu.
sijui ni wewe au nimekufananisha.
Sijui unanifananisha na nani kwa sababu mimi hapa mjini ni mgeni.
Hivi umewahi kukaa Rupunga wewe?
Hey, Rupunga ndo nyumbani na ndiko nakotokea.
Sawa sawa. Kama unatokea Rupunga sasa picha ndio inakuja. We ni Halima wewe.
Ndio, ni mimi.
Dada Halima mganga. We si mganga wewe?
Ndio, mimi ni mganga.
Alafu mbona huku Dar es Salaam? Lakini pia kingine mbona hivi?
Ah, ni majanga tu ya mjini yanayonikuta kakaangu. Katika harakati harakati zangu zilizonileta huku, kuona pambana na vitu kama hivi. Nimekuja huku mjini kwa kazi maalum. Nimekuja kumtafuta pacha yake na kaka Tano.
Tano? Tano si alishakufa? Kumbe ana pacha wake yule.
Ndiyo, na tumeambiwa kwamba yuko huku Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuja mimi na Muina ili tuweze kumtafuta pacha yake na kaka Tano, ili tuweze kumrudisha kijijini, kwa sababu sasa hivi kijijini kuna hali mbaya sana. Sauda anaumwa sana. Kwa hiyo tumekuja kumchukua huku ili aweze kulisi mikoba, matatizo ya kijijini yaishi. La sivyo kijiji chetu kitaangamia.
Sasa pacha wake huku mjini na mimi niko mjini miaka mingi, mbona sijawahi kumuona mtu anayefanana na Tano jamani? Lakini sawa. Mimi nafikiri kwa sababu wewe upo mjini na mimi mjini ndio downtown, boni iya iya wa town mwenyewe. Nipe simu yako, nikupe namba. Kukitokea na chochote kile, basi unitafute tuweze kusaidiana.
Haina shida kakaangu, utakuwa umenisaidia sana. Hii hapa.
Mwisho 14.
Asante sana, nitakupigia.
Basi sawa dada.
Haya, kwaheri.
Mimi nyumbani kwangu ukikunja hii kona hii, hapo mbele kuna duka hapo kubwa. Kuna duka mbele kubwa hapo watu wamekaa na kunywa kunywa bia. Nyumba inayoangaliana na ile duka.
Kiukweli bwana, mimi huku mjini bado mgeni. Kwa Kwa hiyo unavyonielekeza hivyo, siku na duka nakutana na maduka mengi, kwa hiyo siwezi jua ni duka gani.
Basi mimi niseme utapajua tu.
Ah, nitashukuru sana.
Usijali dada.
Dada Halima, nini tena? Mbona umekuja unalia?
Nimetoroka nyumbani
Umetoroka nyumbani kwa sababu gani?
kwa sababu Mwina anataka kuniua,
Anataka kukuua kwa sababu gani?
kwa sababu nafanya juhudi ya kumtafuta pacha yake na marehemu kaka Tano. Hiyo inapelekea mpaka ya kuniwekea sumu kwenye chakula. Na hapendi mimi nifanye hivi.
Yaani wewe kufanya juhudi za kumtafuta pacha yake na Tano, yeye inamuuma, si ndio? Kwani hilo si ndio jukumu ambalo limewatoa kijijini kuja mjini?
Ndio.
Alafu huyu Mwina si ndio alimuua kaka Tano kijijini?
Ndio alimuua, lakini aliomba samahani, akasamehewa na waganga wote, na alikiri kutorudia makosa yake. Lakini Mwina mimi namjua, hawezi kubadilika yule.
Ah, dada Halima, hapa kuna kitu nimekihisi. Kuna mchezo unaendelea. Karibu ndani kwanza.
Kwa mwanangu tuambia kwamba kuna mtu ametazation kwenye application, si ndio? Oh, akichobaki hapa ni kumention tu. Mimi nakwambiaje? Hakuna mtu ameweza kufika kwa mtaa wetu. Mimi nimezaliwa hapa hapa, oh, mimi kitambo. Wewe unatuambia nini wewe?
Sasa mwanangu, jua wewe unaongea sana. Haujui mtu tunayemfuata. Mganga yule.
Eh? Mganga bongo? Wewe unazungumzia uganga, watu tumeroga toka tuko tumboni kwa mama zetu. Leo hii mtu baki tu mshamba kutoka polini huko anakuja anaanza kuleta fyoko. Anampiga sisa na umetulia tunasema mganga. Mganga vipi wewe? Oh, achibi dai hapa kwani? Oh, hapa mtaani wanajua shughuli yangu. Mimi ndo machibi wewe. Vipi babu? Tutatue mwanangu.
Ya Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nisaidie.
Zangu, nimewaiteni hapa kwa majambo mawili. Hivi karibuni nilimuita Mshindo aje kutizama yale ambayo mimi alinishinda kuyaona. Alifika, lakini cha kustaajabisha kuna mambo aliyaona makubwa mabaya dhidi yetu. Kuna usaliti ndani yetu. Katika waganga wa vijiji vyetu hivi vyote, kuna mganga ambaye anatusaliti. Anatoa maneno hapa, anampelekea Muhina. Na mganga huyo ni Samiri. Ndio anayetoa maneno hapa na kumpelekea Muhina. Na yeye ndo alikuwa anafanya maovu yote dhidi ya Nibla mpaka ikapelekea sisi kumhamisha. Na Mshindo bado hajaishia tu hapo. Amesema ni bora tumwangamize mtu mmoja ili waweze kuishi watu 100. Ndiyo maana nimewaita hapa tuweze kujadiliana katika hilo.
Samir, ni kwa nini Samir ameamua kufuata mkumbo huu? Sisi sote tunafahamu na tunatambua ya kwamba msaliti wetu namba moja ni Muhina. Usimwazime mtu kalamu uliyoandikia ndoto zako. Ameamua kufuata mkumbo. Ameungana na Muhina. Kaamua kupita njia ya kwake. Tunaamua nini juu ya hili mkuu?
Nimewaita hapa, nataka mawazo yenu. Wewe ulikuwa unawaza nini?
Kiukweli mkuu, nimepokea kwa masikitiko makubwa sana. Inawezekanaje Samiri rafiki yangu alafu akawa msaliti? Aliyakuwa sisi tunaumia, tunahangaika usiku na mchana kwa ajili ya kutetea kijiji chetu. Yeye leo hii akawa msaliti?
Vaito, mbona umechelewa kwenye kikao? Na hiki ni nini?
Mwalimu, nimechoka kukuona ukifezeheka sana. Na kwa nini uteseke na uumie moyoni mwako ikiwa mimi nipo? Sasa ile kazi ambayo ulikuwa ukifikiria kuifanya kwa muda mrefu na unateseka kujadiliana na hawa wenzetu, mimi nimeifanya kwa dakika hii moja, yani nimeshalamba. Tizama.
Vaito, umeua?